Semina ya leo kwanza mimi ni wapongeze watu wa BRELA pamoja na afisa biashara wa wilaya ya Ilemela, halmashauri ya manispaa ya Ilemela, kwa kuweza kutuita tukashiriki kwenye semina hii. Tumejifunza mambo mengi. Sisi wafanyabiashara wengi hatujui namna ya kusajili nembo za biashara. Sisi tukishasajili kampuni zetu tunasema biashara imeisha. Kumbe kuna na kitu kingine ambacho unapotengeneza biashara yako ukaiwekea lebo, lazima uende BRELA upate kuisajili. Hii ni swala ambalo tulikuwa hatuna wala tulifahamu, na tuwashukuru watu wa BRELA kwa kuweza kuliona, na hii yote ni spidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutaka hata wafanyabiashara wa chini basi na wao wainuke, ndio sera yake, na sisi hili tunaliunga mkono na tuwapongeze watu wa BRELA wawe wanatoa elimu kila wakati na kila mahala, wasichoke, watembelee Watanzania. Kuna Watanzania wa hali ya chini wanafanya biashara lakini hawajui utaratibu, na sisi hili tumelipokea kwa mikono miwili. Changamoto kwa wastani zilikuwepo. Kwa mfano, wewe unaweza ukatengeneza biashara yako ukaweka lebo, lakini ukaja kukuta mtu mwingine tayari anayo biashara hiyo. Sasa hata katika kuuza hapa inakuwa ni tatizo, lakini yote tulikuwa hatujui. Hii ni kutokufahamu utaratibu.
Kutokana na elimu tuliyopata leo itaweza kutuongoza zaidi ili tupate kusajili alama, na hatukuwa na elimu na ndio maana tulikuwa hatujasajili alama before. But tunaamini kuanzia sasa hivi tutakapotoka hapa tutaanza kufuatilia process zote za kusajili alama. Kuna baadhi ya changamoto, kwa mfano bidhaa ya Sellotape kuna zinazotoka China na kuna ambazo zinazalishwa hapa. Kwa mtu ukizitazama ile kwa haraka tunatumia nguvu sana kujitambulisha sokoni kwa sababu hatuna alama ya biashara yetu. But kama nilivyosema before kwamba kutokana na elimu tuliyopata siku ya leo tutaweza kufanyia kazi na kusajili alama ya biashara, tutatumia sokoni na tutaweza kujitambulisha vizuri zaidi.
BRELA,